Na alikuwa anaishi kwa pamoja na mkewe na mama yake mzazi nyumba moja. Mama mtu akajiona kwamba mimi sasa nastiriwa na mwanangu, kimfaacho mtu chake, bila shaka sasa nitapata kivuli changu, nimo ndani ya nyumba ya mwanangu. Ala wa usibat ummuhu biljununi, mara umri umekuwa mrefu, maskini yule mama akapatwa na maradhi ya ugonjwa wa akili, akawa mwendawazimu. Fakanat, basi katika ugonjwa ule wa akili akawa huyu mama takumu min al-laili, ananyanyuka kitandani usiku wa manane, watoto wamelala, ndo mgonjwa hana akili, anayaona mwenye yale anayoyaona kwenye akili yake anamfanya asilale, apalaliki, anainuka. Akiinuka watasihu, anapiga makelele makubwa, na anayoyasema hayajulikani, maanake ni mambo ya mgonjwa wa akili. Siku moja, faqalat lahu zawjatuhu, mkewe akamwambia mumewe, waqad wadaat rasaha, na kavizia ile mwanamke wakati amekiweka kichwa chake amama raasihi, mbele ya kichwa cha mumewe, ala wisadatin wahida, wakiwa juu ya mto mmoja wa kulalia. Akaona nafasi hii hapa sasa hivi nisilaze damu, ikabidi akamwambia mumewe wakati wako pamoja sambamba juu ya kitanda, kichwa cha mke anafanya deko kiko mbele ya kichwa cha mumewe kwenye mto mmoja. Anamwambia mumewe sasa kwa sauti nyororo, sauti anayoijua, sauti ya mtego. Kwa mumewe akitamkia sauti kama ile lazima mtase amtie baroni. Akamwambia, hal sanadhallu fi hadha shiqa, anamwambia mume wake kwamba na suala moja nataka kuulize. Mume anamwambia uliza 100, moja nini? Wewe uliza 100, unasemaje? Akamwambia hal sanadhallu fi hadha shiqa, hivi sisi tutaendelea kudumu siku zote katika shakawa hii na tabu hii, min ajli ummik, kwa sababu ya mama yako huyo, mpaka lini? Mimi nakuonea huruma mume wangu, unarejea kazini, kazi zako nzito zina tabu, unatumia akili sana muda mrefu, halafu wakati wa kupumzika huyu bibi anainuka usiku wa manane anapiga makelele, hapalaliki tena panakuwa. Je, mume wangu, mpaka lini mambo haya? Hebu niambie mwenyewe. Na sio wewe tu, na mie silali vile vile, zogo limekuwa kubwa. Faqala laha, yule bwana imani yake kwa mama yake bado kubwa na nzito, akamjibu mkewe akamwambia, wa madha afalu bi ummi, mimi nitafanya nini na yule mamangu mzazi? Nifanyaje mimi? Afu mgonjwa wa akili. Qalat lahu, mwanamke akamjibu mumewe akamwambia, ufanyeje? Unanichekesha, la kulifanya ulijue. Unataka kunionyesha uzembe na upumbavu wa mwanamume mzima. Tunateseka siku zote hapa, siku manane hapalaliki, alafu unasema tufanyaje? Vipi tufanyaje? Huna la kulifanya we? Akamwambia nifanye nini na huyu mamangu mzazi mimi? Akamwambia sikiliza, mimi nitakupa njia. Innaha tas'adu ila sath, mama yako usiku wa manane anapanda anakwenda juu kwenye varanda ya ufatano, kula yaumin, kila siku anapiga makelele kule, anaimba. Utafanyaje vipi? Fasad waraaha, panda na we nyuma yake kinyume nyume, asijue. Utafanyaje vipi? Mvizia anapanda juu kileleni kule, panda nyuma yake kidogo kidogo hivi, nyatia nyatia. Thumma, kisha baada ya hapo, ikdhifha, msukumilie mbali na 7,000 kwa 5,000 kule min.